This unwarranted act of retribution against a sitting judge is a clear attack on the judiciary, which is constitutionally mandated to remain independent and free from interference. It signals a dangerous shift towards a culture where impunity reigns, and those who seek to uphold justice and accountability face retaliation from state actors. This undermines not only judicial independence, but also the very fabric of Kenya's democracy. Haki Africa demands that the National Police Service immediately reinstates the security detail of Honorable Mugambi and cease any further actions that undermine judicial authority.
Tunawaomba hasa kwanza acting IG aweze kuheshimu na kutekeleza maamuzi ya koti ambayo yamefanywa na Justice Mugambi, na kama hatafanya hivyo, tunamuuliza Profesa Kindiki kama mtu tuliompa kazi kuhakikisha kwamba anakamatwa na anapelekwa korokoroni, anapelekwa gerezani kuweza kutumikia kifungo chake cha miezi 6. Kama haitafanyika hivyo, tumeeleza kwamba sheria, katiba na sheria inatupa sisi wananchi uwezo wa kulitekeleza hilo wenyewe, tuweze kumkamate, tutamkamata sisi wananchi na tumpeleke korokoroni sisi wenyewe kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba.